Kiongozi wa kisiasa wa kundi la Hamas Ismail Haniyeh ameuawa usiku kuamkia leo akiwa mjini Tehran, Iran, baada ya kuhudhuria kuapishwa kwa rais mpya wa jamhuri hiyo ya Kiislamu. Ingawa hadi sasa hakuna aliyekiri mauaji hayo, vidole vyote vinaelekezwa kwa Israel ambayo imebandika kwenye ukurasa wake wa Facebook asubuhi ya leo picha ya Haniyeh ikiwa na maneno "ameangamizwa". Mohamed Khelef anatuarifu yale yafahamikayo hadi sasa kuhusu mauaji hayo ambayo yanaangaliwa na wengi kama tukio linaloweza kuvifanya vita vya Mashariki ya Kati kuwa vikubwa zaidi kuliko ilivyo hivi sasa.
Mengi zaidi yatakuja kufahamika baadaye kuhusu mashambulizi yaliyomuua mmojawapo wa viongozi wakubwa wa mapambano dhidi ya ukaliaji wa Israel kwenye ardhi ya Palestina, ambaye mataifa kadhaa ya magharibi yanamtambua kama kiongozi wa kundi la kigaidi. Lakini kwa sasa kinachofahamika ni kwamba jeshi la mapinduzi la Iran limethibitisha kifo cha Haniyeh aliyekuwa na umri wa miaka 62. Taarifa zitofautiana juu ya hasa kilichopelekea mauaji hayo, ikiwa ni kombora kutoka nje, ndege isiyo rubani au mauaji ya moja kwa moja kama ambavyo imewahi kutokezea kwa watu kadhaa ambao Israeli anatambua kama adui zake ndani ya ardhi ya Iran. Haniyeh aliyechukuliwa kama taswira ya diplomasia ya kimataifa ya Hamas aliuawa mnamo saa 8 usiku wa kuamkia leo, kwa mujibu wa vyombo habari vya Iran. Vyombo hivyo vinasema wakati wa mauaji hayo yaliyomwondoa pia mmoja wa walinzi wake, Haniyeh alikuwa akikaa kwenye makazi maalum ya maveterani wa vita kaskazini mwa mji mkuu Teheran. Jeshi la mapinduzi la Iran limesema uchunguzi zaidi unaendelea na matokeo yake yatangazwa hapo baadaye, ingawa tayari imefahamika kuwa mazishi ya Haniyeh na mlinzi wake huyo yatafanyika mjini Teheran. Kwa mujibu wa chombo cha habari cha Nur News ambacho kina mafungamano na Baraza Kuu la Usalama la Iran, makazi ya Haniyeh yalishambuliwa kwa chombo kutoka angani, huku ikiongeza kwamba mashambulizi hayo yalikuwa kamari ya hatari dhidi ya uwezo wa Teheran kushambulia. Kwa upande wake, jeshi la Israeli limejizuia kutoa hadi sasa tamko lolote lile zaidi ya kusema kwamba linafanya tathmini ya kina. Hata hivyo, ukurasa wa Facebook wa serikali ya Israel umebandika picha ya Haniyeh ikiwa na maneno ameangamizwa juu yake. Ama kwa upande wa kundi la Hamas, wamesema kwamba wataendelea operesheni yao kama kawaida kwenye vita vya Gaza, wakisisitiza kwamba wana hakika na ushindi. Taarifa za mauaji Haniyeh ambazo zitoka chini ya masaa 24 tangu Israel kudai kuwa imemuua kamanda wa ngazi za juu wa kundi la Hezbollah nchini Lebanon, wanayesema anahusika na mashambulizi kwenye milima ya Golan, huenda zikawa na athari ya moja kwa moja kwenye upatikanaji wa makubaliano ya kusitisha vita vya Gaza. Wakati huo, mashambulizi kwenye ardhi ya Iran na mauaji ya mmoja wa washirika wake wa karibu yanaiweka Teheran kwenye nafasi ya kuchukua hatua za kulipiza kisasi dhidi ya Israel ambayo ilikuwa ikimwinda Haniyeh tangu mashambulizi ya Oktoba 7.
Tunasalia hapo msikilizaji, ambapo washirika wa Hamas na mataifa kadhaa ulimwenguni yamelaani kifo cha kiongozi huyu wa kundi la wanamgambo wa Kipalestina, huku Israel ikiwa bado haijatoa tamko lolote kuhusu kuuawa kwa Haniyeh katika shambulio kwenye makazi yake huko Tehran. Silvia Mwehozi na mwendelezo wa taarifa hiyo.
Nchi kadhaa ulimwenguni na washirika wa Palestina wamelaani mauaji ya kiongozi huyo na kuonya kwamba kifo chake huenda kikatibua juhudi za kutafuta usitishaji mapigano katika vita vya Gaza. Rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas, licha ya kuwa hasimu wa Haniyeh, lakini amelaani mauaji hayo aliyoyataja kuwa ni kitendo cha woga na ambacho kinaweza kuzidisha mvutano. Salamu nyingine za pole zimetoka kwa kiongozi wa juu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei ambaye ameapa adhabu kali kufuatia mauaji hayo. Katika taarifa yake, Khamenei alisema kuwa, na hapa na nukuu, "Utawala wa kizayuni wa jinai na kigaidi umejitengenezea mazingira ya adhabu kali na tunazingatia kuwa ni wajibu wetu kulipiza kisasi cha damu yake, kwani ameuawa kama shahidi katika ardhi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran." Mwisho wa kunukuu. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amelaani mauaji ya kidhalimu ya mtu aliyemtaja kuwa mshirika wake na ndugu. Awali, wizara ya mambo ya nje ya Uturuki ilieleza masikitiko kuhusu mauaji hayo na kusema kwa mara nyingine serikali ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu imeonyesha kwamba haina dhamira ya dhati ya upatikanaji wa amani. Urusi, China na Siria nazo pia zimetoa kauli za kulaani mauaji hayo zikionya kwamba yanaweza kuzidisha mzozo. Msemaji katika wizara ya mambo ya nje ya China Lin Jian ameelezea wasiwasi mkubwa kuhusu tukio hilo na kwamba wanapinga vikali na kulaani mauaji hayo. Kwa upande wake, serikali ya Siria kupitia wizara ya mambo ya kigeni imeitupia lawama Israel na kuonya kwamba tukio hilo linaweza kuangamiza kanda nzima. Kundi la wanamgambo wa Lebanoni la Hezbollah limetuma salamu za pole na kuomboleza kifo cha kiongozi huyo likisema kuuawa kwake kutaongeza azma na ukaidi wa wapiganaji wa mujahidina dhidi ya Israeli.
Kundi jingine la waasi wa Kihuthi wa Yemen limeyataja mauaji hayo kuwa ni uhalifu wa kigaidi.